Waislamu, Wakristo, Mayahudi, wasiokuwa na dini wameoana. Sasa mtoto wa kike ampenda mume wake na mume ampenda mke wake na anataka watoto. Kwa hivyo watakwenda kumkodisha mwanamke, mke atatoa mayai yake na mume atatoa manii yake, ataoshwa, atapata mwanamke, atatulia mimba. Kwa hivyo kuna watu sasa hivi Europe wana watoto watatu wanne na hakuchukua mimba na ni watoto wao. Sasa hii ndio ikaza hawa mume na mume na mke na mke kutaka vijana, na wakapata vijana, na vijana wana birth certificate, wenda skuli, aulizwa babako mamako nani? Mamangu ni Mary. Babako nani? Ni Edward. Sasa wataka kukoroga hawa watu waliokuwa wachafu, wakaweka sharia ya kuwa huyu mzaliwa lazima amjue babake nani na nani aliyetoa yai, ijapokuwa bashaandikwa kwa babake ni huyu na huyu, lakini ule wa hakika. Sasa kuna dharura gani ya kufanya hayo? La, la, this is autonomous right, this is ndio human right, lazima ajue. Mmoja amekwenda clinic akataka kujua yai fulani, rekodi ni fulani, mamangu ni fulani. Akimuona akamuona, ni kwa California, mama wewe ndio mamangu, na DNA ambia kwa wewe ndio mamangu. Sema la, mimi si mtoto wako, mimi nimetoa yai kufanya biashara, kwa sababu wanawake hutoa mayai na hupata pesa nyingi sana wakitoa mayai, na kila akiwa mzuri, mrefu, mrembo, bei ya mayai yake huwa na biashara kubwa sana. Na kadhalika wanaume akiwa mkubwa mzuri na nini, huwa biashara ni kubwa sana. Kwa hivyo yule mwanamke amwambia, la, mimi nimetoa yai kufanya biashara, sikutoa kwa mtoto wangu mimi. Na hadafu nini? Ndio washakoroga, washaimaliza family value, washaleta mvurugano juu na chini. Naam. Na sasa hii masala mke na mke na mume na mume yazidi kuwa na nguvu ulimwenguni. Haya masala Kadhi's Court, na ikiwa wakati utazungumza, si masala ya kuzungumza hapa, yana uzito undani. Waimbaji, celebrities wote, television program, huwezi kuona television yote program ila wao watu wachafu wako hapa. Sasa walipokuwa mahodari, wahakikisha kwa kutoa pesa nyingi sana kwa walimu, watu kusomea walimu na kuwalipa kuwa walimu, na wao ni watu wachafu, gays teachers. Sasa wewe mwalimu wako ashakuwa ni yule, akusomesha ni hali ni ile, vipi usiathirike kuharibu mujtama? Sasa imefika hadi mtoto akifika miaka 11, this summer, tuzungumza sima sana ndo hii summer 2021, watoto wote ni lazima wafundishwe raha ya kulala mume na mume na mke na mke na kuoneshwa, kisha yao wenyewe wataamua wataka kufanya mambo haya, hawataki. Kana ukisha kuzaliwa wewe, ikiwa ni mume ikiwa ni mke, huruhusiwi kumtahiri kijana chako mpaka afike miaka 8, miaka 18. Yeye yule mtoto ataamua mwenyewe, mimi nataka kutahiriwa au sitaki kutahiriwa. Nakumbuka tulipokuwa tukizungumza hii mada, tuko Antalya, Italy, Venice, tuko Italy, ni Italy 100%. Jewish delegation ya Kiyahudi wasema, sikizeni bwana, sisi tutawatahiri watoto wetu kwa sababu German washatoa karar ya kuwa mzaliwa yoyote haruhusiwi kutahiriwa mpaka afike miaka 18. Myahudi asema sisi tutatahiri, mutake musitake, tuueni sote, kwa sababu wewe huwezi kuwa Myahudi ikiwa hukutahiriwa. Waislamu nyinyi mweza kungojea mpaka miaka 18, lakini sisi hatuwezi. Siku ya saba lazima tahiriwe. Lakini angalia hadafu yao nini?
Lile litakalo wamelipata, kwa sababu wametoka Mayahudi kama ambao sisi tuko Waislamu, Islamu kando, asema la, haina haja, they are right. Kwa nini kuingia kwenye balaa? Mtoto wangu huyu mwenyewe atamua mwenyewe akifika miaka 18. Kwa hivyo wamepatikaniwa watoto wa Kiyahudi hawajatahiriwa kwa sababu wazee wao ni Islamu kando. Kama sisi masala ya Qadhi's Court, watatoka Waislamu wataayid, basi Mayahudi wamepatikaniwa, na hii ndio hadafu yao. Na silaha kubwa sana waitumiayo hawa LGBT ni masala ya autonomous right. Hii ni mustalah wa Kizungu, huria dhatia. Hii haya ni matumbo yangu na kiliyoko ndani ya matumbo yangu ni changu, nina haki mimi kukitukua kwa mestisia au kukitoa, usiniingilie wewe. Nikitaka kutoa mimba shauri yangu, nikitaka kuitukua ni shauri yangu, huwezi kuniingilia. Hii ndio autonomous right. Sasa hapa ndio huitumia silaha hii. Kwa mfano, kulikuwa na kesi moja kotini, mtoto wa kike, mama amuona mtoto wake wa kike miaka 12 amerudi atumia zaitwa 24 hour morning pill. Hizi tembe hutumia wewe ukilala na mume bila kutukua precaution ili usishike mimba, utatumia tembe zauzwa pharmacy, utatumia zile tembe, zile tembe husafisha uzao, utoshika mimba. Sasa mama amuona mtoto wake miaka 12 atumia zile tembe, amwambia nani alikupa hizi? Amwambia pharmacy, nimenunua. Nimechukua hospitali na atoa bure. Mama akashtaki, ikawa sasa ni cat cause. Mama ameishtaki Wizara ya Siha ya Afya, Ministry of Health, kwa nini kuruhusu watoto wadogo chini ya miaka 12 na miaka 12 kupawa tembe kama hizi? Basi hii ni case court imekwenda court ikaamua ya kuwa ikiwa mtoto wa kike miaka 12 na kuendelea mbele, lakini ana akili yake aweza kupambanua, aruhusiwa kutumia. Lakini utaona akishika mimba hawezi kutoa madamu hajafika miaka 12, 14, 16 mpaka kwa amri ya mama. Lakini utaona mambo ya uchali kabisa. Leo wewe huwezi kuchukua driving license mpaka ufike miaka 18, lakini waweza kuwa kulala na mwanamume na haitukuliwi kuwa wamuharimu mtoto wa kike madamu amekubali mwenyewe na yeye miaka yake ni 12 kuendelea juu. Sasa masala haya yamezaa matatizo makubwa sana katika Uislamu, na mpaka Waislamu kutojua sharia zao na hii game watazano wao. Sasa kuna watu wataka watoto, kuna watu watamani vijana. Mpaka hapa. Naam, Allahumma salli wa sallim alayhi. Sasa hawa ikawa nazungumza kitu gani? Surrogacy, watoto wataka mimba. Kuna shida. Shida yenyewe ni kuwa sasa mama hana kizazi kwa sababu ya uzao haufanyi kazi, hutokea baki watu wameoana hakupata vijana. Sababu ya kutopata vijana ni nyingi. Inaweza kuwa baba ana tafsiri, mani yake yamekufa, au mama uzao wake hauwezi kutukua mimba. Sasa hapa wakasema, ikatoka ndio sheria ya kwanza ya kuwa madamu ukiwa kuna tafsiri kama hiyo na wewe watamani vijana, basi waweza kukodisha mtu akakuchukulia mimba. Hii ikaleta fujo sana katika nchi za Kiislamu, kwa sababu watu wengi wataka vijana.
Na hawa wengine wana taksiri, wakawa hutafuta wanawake kuwatukulia mimba. Majma Fiqh Islami ikazungumza masala haya, na kwa mara ya kwanza wakakubaliana wote, wakakubaliana kuwa ni haramu kupata wewe utatoa, ikiwa mke wako hawezi kushika mimba, ukachukua yai la mwanamke mwingine na manii yako ukaitia kwenye test tube, kisha ule embryo ukautia kwenye uzao mke wako, yeye ni gereji, lakini mama si mama, mama ni yule aliotoa yai. Kwa hivyo ni kijana atakuwa ana wazee watatu. Kiislamu haijuzu kabisa, ni haramu. Lakini kwa mwenye kutu, na wamepatikaniwa Waislamu wengi juu ya kuwa ni haramu, bali kitendo kilitokea Saudia kimetokea makubwa zaidi. Mtu na ndugu yake atamani kijana, yeye hawezi kuzaa, hana manii, akamchukua ndugu yake, manii ya ndugu yake na yai la mke wake through test tube baby, akazaliwa mzaliwa. Haramu juu ya haramu. Utaona haya yote ni mkorogano ulioletwa na hawa watu wachafu. Surrogacy imekuwa ni shida kubwa sana ulimwenguni kwa namna ambayo kwamba sasa haisemeki kitu kabla ya adhani. Sasa hizi ndizo mbinu walioziweka hawa kutuharibu mujtama kwa kila njia. Sasa what is the solution? Ma hiya al-makhraj kwa mawimbi kama haya? Hakika utaona masala ya kadhi yawebeshavyo watu, kwa sababu kutokuwa na focus ndio hatuna mwelekeo wa kitu chochote. Hatujui tufanya nini, hatujui twenda wapi. Tumekuwa kama yule mtu ambaye kwamba yuko umemshika kwenye barabarani markiti pale, wamuuliza watoka wapi, akwambia sijui natoka wapi. Wenda wapi? Mimi sijui nenda wapi. Uko wapi? Sijui niko wapi. Hujui mtu kama yule kumsaidia. Ndio hali yetu sisi. Kwa hivyo sisi wajibu ni tujue tutoka wapi, na tujue ya kuwa hawa wote LGBT, Freemason ni watu wamekuja kutumaliza, na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtume ila amewahadharisha watu wake na huyo Masihi Dajjal, na hawa ndio wanafunzi wa Masihi Dajjal kabla yeye mwenyewe Masihi Dajjal hajaja, akiwa ndio ni mtu, lakini muasharati zote za Masihi Dajjal ziko wazi juu ya hawa watu wa Freemason na hawa watu wa LGBT ambao kwamba wameleta fisadi kubwa sana ndani ya ulimwengu. Leo ulimwengu umekuwa mpaka viongozi waogopa, hakuna aweze kusema kitu. Utaona masala haya nyinyi muona machache, masala mapesi sana, masala ya kadhi, lakini yana undani ya LGBT, na wanasiasa waogopa kusema, waweza kumalizwa. Na nimeambiwa kwa naam inshallah kuna dakika 5 sasa, kisha ndio tutafungua mlango wa maswala. Sasa kitu ambacho kwamba ni muhimu sana kujikinga na mambo kama haya, mawimbi makali sana, ni lazima tujitengeze sisi, tujiweke tayari, na hatuwezi kujiweka tayari kwa kuswali na kufunga, hasha wakati. Ni lazima mujtamaa tuutahirishe. Na vipi kuutahirisha mujtamaa? Ni tuanzie na mitaa. Watu wachafu kwenye mitaa wasikae. Na hii msingojee mashehe au walimu au duati, kila mtaa watoke watu mashababu wenye. Na imetokea, nimekwenda Cape Town, nimeona jili ya Kisomali, na mimi I was very impressed, sababu yao watupu wenyewe kwenye wajuana. Na hii ndio kitu kikubwa sana. Mmoja ni Hamza Yusuf, amekwenda California, amechukua ardhi kubwa sana, amenunua, kisha kila mtakaye amejenga nyumba yake pale, amejenga mpaka university, primary, nursery, mpaka Hamza Yusuf mpaka university, na mtaa mzima bia ya Kiislamu, kwa sababu Nyumba baba akiwa Muislamu barabara, yuwaswali, yuwafunga, na mama yuwafunga multazim, lakini mtaa ni mbaya, hakutoki salama, huwezi kupata mtoto, utapata taabu watoto, kwa sababu wewe utakaa nyumbani, akitoka media, marafiki, kila kitu, influence mbaya sana. Lakini ikiwa mtaa ni safi safi, hata nyumbani kukuwa na taksiri ya baba au mama, atazaliwa mtoto sawa sawa. Ndio pale Alhabib Abdullah bin Haddad asema sharru laulad alaulad, na hii maneno yake yamethibitiwa na Qurani. Katika watu wachafu iliyoteremka Qurani kwa lani ni rasul munafiqin. Qurani yamwambia nini? Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihim. Na aya nyingine nasema istaghfir lahum au la tastaghfir in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir lahum. Huyu ni rasul munafiqin, aambiwa kuwa ni mtu mchafu sana, Qurani yamlani. Lakini mke wake alikuwa ni mwema na mtaa ni mwema, akazaliwa watu maswahaba, watoto wake huyu rasul munafiqina, mmoja ni Abdullah katika maswahaba wakubwa. Nini influence ya mitaa sasa? Kwa hivyo baba na mama hata wakiwa na iltizamu, mtaa ni muovu. Na ndio pale yule mmoja aliua watu 99 akafika mpaka kiswa kirefu akaua wa 100 pia, akamwendea kwa kisa na kifupiliza ni hapa wetu. Basi akamwambia, wewe umeua watu 100 huna tauba? Akamwambia naam. Kwa hivyo akamwambia toka mji huu, mtaa ni mbaya. Ndio akatoka kukuonesha ubaya wa mtaa.
Baada ya adhani kuuliza hiyo swala.
Nitamaliza hapa ni ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla la hawla la hawla la hawla wala quwwata. Allahu akbar, Allah. La ilaha illa Allah, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salati al-qa'imati sayyidina wa darajata al-maqama mahmud alladhi. Kwa hivyo namaliza maneno khutba yangu kuwa njia moja ya kuokoka na mawimbi haya yote ni kuwa tujitwahirishe baada ya kuwa badiru bil amali salihah. Ile fitan tuweze kuizuia ndani ya mitaa, si misikitini. Na mashekhe wamewajibika kuwata mambo ya mvutano ambayo haina maana na kuungana na kuwa na kitu kimoja. Na mtaa ukisha kutengea basi kutapatikaniwa kila kitu cha kheri, tuweze kupambana na dajjali, wa ila fala. Nitafungua mlango wa masuala ikiwa kuna masuala yote. Kuna swala moja hapa. Bismillah. Naam.
Swala kwamba hawa hii
Naam.
Kwamba kadhi wa wanawake kuna uhusiano gani na Field Marshal au nawe na hiyo ulitaja?
Naam. Suala ambapo kwamba yazungumzwa masala ya haya yaliyoko mitaani sasa na kwenye media kuhusu Kadhi's Court, kwa mwanamke aweza kuwa kadhi au mwanamke aweza kuwa chief kadhi, yana alaka gani hale yanayo alaka na haya mawimbi ya juu kabisa? Wallahi kwa khibra yangu yanayo alaka na haya ni masala tuliyazungumza sisi ndani ya UNESCO na yakapingwa sana kwa wenye kuwapinga, lakini kama nilivyosema, hawa ni watu licha kwa kina sisi ma heads of state waogopa na wana nguvu. Sasa masala ya kadhi, namna sisi tulivyo present kesi yetu ndio nataka kuileta hapa mimi. Mambo yazungumzwayo hakika, na kama kwenye Radio Rahma sikufurahikiwa kabisa na ilizungumzwa na Radio Rahma. Mtoto wetu Muhammad Mukhtar amezungumza sawa sawa, lakini walioshirikiana nao na simu zilizokuja kwa nje, hakika utahisi ya kwa namna gani watu watumiwa, watu waenda mbio tu. Sasa tuje masala, kabla sijazungumza fikra, na ilizungumzwa pia kwenye Radio Rahma, kwa nini kwa mwanamke amepungua kitu gani mwanamke asiye kadhi? Na baada mimi pia leo kuzungumza na Sheikh Chief Kadhi asubuhi, kampigia simu, ikawa lugha ni hizo. Kwa nini mwanamke amepungua kitu gani asiwe kadhi, asiwe chief kadhi, madamu yeye aweza kuwa ni jaji, akahukumu judgment ya kuua, akahukumu kesi ya biashara mwanamke, na wako majaji wanawake hapa miji jiranini, Arabuni, Ulaya, wako chief justice ni mwanamke. Kitu gani kimfanya asiwe mwanamke? Ana tafsiri gani asiwe kadhi? Suala hiyo. Na hii ndio pia ilikuja UNESCO swala hii. Sasa kuweza kuijibu swala hii logically ni kuwa sharia, jambo la kwanza lazima twende na logic na sharia, sio logic bila sharia. Tuanze na sharia. Sharia imewekwa, kuna masdar al-awwal kwa hukumu zote, na ndio maana ndio mwangalizi wa tuangalia sisi hata masala ya abortion, kutoa mimba, tutumia mbinu hizi hizi, na masala kadhi tumetumia mbinu hizi hizi. Kwa kuna masdar al-awwal ni Qur'ani na hadith, kisha kuna naqliyat, ijma, qiyas, masail mursal, urf, sad dharai wa saba zaitwa naqliyat, transmissions. Kisha kuna maqasidu sharia ya tatu, maqasidu sharia khamsa ya Al-Ghazali ndio yenye kutegemewa zaidi, na ya nne qawaid al-fiqhiyya, na ya tano dhawabit sharia. Na kila moja katika hizi ni discipline, ni takhasus ya wenye kutakhasus sharia. Sasa masala ya mwanamke, kwa nini kwa hafai kwa kadhi mwanamke, ni kulingana na hizi mambo matano. Si kumdhulumu mwanamke. Mwanamke alikuwa yuko mbele sana katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akasema khudhu nisfa dinakum, itukueni nusu dini yenu, khudhu nisfa dinakum an hadhihi al-humaira, tukueni nusu dini yenu kwa hadhihi al-humaira, yani Sayyidina Aisha radhiallahu anha. Imam Sheikh Bukhari, Imam Bukhari, mashekhe zake watatu ni wanawake. Imam al-Bukhari mashekhe zake wa hadithi warudie, utawaona katika Imam Ibn Hajar al-Asqalani, kijana chake Musa na mke wake limetoka jina lake, muhadithina wakubwa kina al-Khatib na nani ametoka kwake. Imamu Shafi'i, imamu mkubwa, akata roho, Sayyidina Nafisa asema hii kaburi yake kabla hamjazika ileteni kwangu nimswalie. Na wajuao Masri, wajuao kaburi la Imam Shafi na wajuao nyumba ya Sayyidina Nafisa, utaona ni masafa mbalimbali, lakini kaburi ilikuwa, janeza ilikwenda kule ikaswaliwa na Sayyidina Nafisa kwa sababu ni mwanachuoni, kauli yake haivundwi na ndio shekhe lake. Kisha akaenda akazikwa Imam Shafi. Kwa hivyo wanawake kwa upande wa dini walikuwa wako juu sana. Kwa upande wa biashara, mama yetu Khadija radhiallahu anha, wakati Sayyidina Umar, kabla hatujasema masala kwa nini ana kitu gani imepungua hawezi kuwa kadhi. Wakati Sayyidina Umar mwenye kuangalia price control baada ya Uislamu imepanuka sharqan wa gharba, zaidi ya bidhaa mbalimbali, akaweka mwanamke wa Maka na mwanamke wa Madina kuangalia control price, kazi ya mwanamke. Rufaida katika nasi wakubwa wa Kiislamu. Kwa hivyo mwanamke ana dori kubwa sana katika Uislamu, kuanzia katika karne ya 8, muhadithina 10 wanawake. Tukisoma tarehe utaona. Sasa kitu gani kilofanya juu ya kufika hadi kama hii muhadithina Sayyidina Khadija, Sayyidina Aisha radhiallahu anha, umepungua kadhi? Kwa nini hawezi kuwa kadhi? Kwa hivyo turudi kwenye nas, jambo la kwanza. Na hapa ndio utaona mtu atakwambia kwa hakuna nas. Umezipitia nas, unajua nas nini? Katika masdar al-awwal, hadithi iliyokuwa wazi, fa inna nisaa la yunkahna, irudie hadithi sahihi, na akaisahihisha Ibn al-Hajar fi Fath al-Bari juzu ya 9 261, Musnad Abdurrazzaq, na hadithi inna nisaa la yaqilna nikaha, mwanamke haozeshi, mwanamke hawezi kufunga nikaha, hadithi iliyokuwa sarih. Namwambia moja leo, anambia lakini ala, anambia iangalie, irudie, irudie kwenye majumui, unaambia hakuna hadithi hii. Irudie kwenye Fath al-Bari, unaambia hakuna hadithi kama hii, hakuisahihisha, kisha ndio unaambia. Kwa hivyo katika masdar al-awwal ya kisheria hadithi ziko wazi ya kuwa mwanamke hawezi kuwa kadhi. Suala ya pili, kwa nini hawezi kuwa kadhi? Sharia hawezi kusema hawezi bila sababu. Hapa twaja kwenye nakliyat, tutumia sharia sasa. Katika nakliyat, mwanamke hawezi kuwa kadhi kwa sababu ya masalih al-mursal, public interest. Kwa sababu ya public interest. Mwanamke leo ana mimba, leo ana period zake, leo ataka kuzaa, leo haiwezekani, na kuna kesi hapa, tumngojee mpaka miezi imalizike, yuko kwenye nifasi. Sasa utaona ndio sharia ikipima kwa hizi ni dhurufu, si masala ya kumbagua mwanamke. Mwanamke ni mtu mkubwa sana, lakini kwenye masail mursal haiwezekani. Haya, tuje katika kawaidi fiqhia, kawaidi sharia. Mmoja anambia profesa, anambia sasa mimi nataka kujua, mimi ni profesa wa immunology na huyu ni messenger wangu, hajui kuandika, na mtuma anitengeze kahawa, kofi, anitengeze hivi. Vipi ushahidi wake yeye utatukuliwa? Mimi profesor lazima ni wanawake wawili. Namwambia hiyo ushahidi, na ndio masala ya kadhi ya pili ya tatu hiyo, si masala ya elimu ya kuweza, si masala ya elimu. Wewe ni profesor, wakumbuka fulani alipojiua, na wewe na mimi na wewe tuko pamoja. Kuna mmoja alijiua Mturki, tukapata habari tukarash, tukifika yeye akimwona ameweka kiti, amejitia tanzi na amekufa, akatoka mbio. Mimi na wenzangu tukamshika, lakini hatukuwahi ashakufa. Naambia kitu gani kilo kukimbiza wewe? Ah, mimi I could not stand it, siwezi. Kwa hivyo Utaona ni taksiri ya mwanamke, si masala kwa wewe ni hii, haiko hapa. Shahada atifia, mwanamke ana atifia, na haya ni masala ya kwa maana mtu kwamba ikiwa kuozesha, hata mimi naweza kuozesha. Naam, kila mmoja aozesha hapa, lakini kukutokea matatizo ya talaka, matatizo ya mirathi, mwenye kutatua akiwa mwanamke, ushahidi wake haujuzu, haukubaliki kwa sababu ya atifia, kwa sababu ya nasi imekuja sarih. Si masala kumwona kama mwanamke si dhaifu, mwanamke ni mtu mkubwa sana katika sheria ya Kiislamu, wala hadharauliwi, lakini kwa sababu ya fikra ya kizungu ya kuweka wanawake na wanaume kuwa ni sawa, ni mke wangu ateze densi na mke wako na mume wako, na mimi niteze densi na mke wako. Hii ndio ustaarabu. Lakini ati kuwa mke na mume ni kitu hichi haiwezekani kabisa. Kwa hivyo mwanamke kuwa kadhi, naqliyat, maqasid sharia, masdar alawwal, zote na ziko wazi. Sasa mtu akwambia hakuna hadithi, hakuna aya hadithi, namtolea, anaambia hiyo aya iko wapi? Namwambia Ibn al-Hajar amesema hiyo aya iko wapi? Hajui baina aya na hadithi, kisha huyu ashindana, kwa hiyo mswafu hata hajaufungua. Kwa hivyo utaona haya masala yamepikwa na hawa watu wachafu wataka kuleta usawa, na mimi nawaambia haya hayako mbali, yatakuwa kwa sababu walitakalo litakuwa, lakini madamu kuna wanaume hapa na Nairobi kina Duale na mfano wao, mwanamke hawezi kuwa kadhi atakaye hata akasema nani, kwa sababu haiwezekani. Kwa sababu kuwa mwanamke, kuozesha mwanamke ni masala ya kuwa tutangue Uislamu wetu, haiwezekani. Kisha jamaa kwambia kuna nukta nyingine muhimu sana waikosea watu, wakwambia lakini mwanamke aweza kuwa mfalme, mwanamke aweza kuwa sasa. Oh, Arabuni kuna majaji na wote makadhi wale. Namwambia wewe, wanaambia asomaye aitwaye asomaye Lamu madrasa na asomaye madrasa Shimo la Tewa wote mamoja, zote madrasa kwa Kizungu, Kiarabu kwa Kizungu zote ni school, school ya Riyadha au ya Mambrui au ya Gongoni au Shimo la Tewa au Alidina, zote ni school, zote madrasa. Kwa hivyo kadhi kwa Kizungu ni jaji, lakini hatuzungumzi jaji sisi, tunazungumza kadhi sharian kwa yule ambaye kwamba kikutokea matatizo ya talaka ya mirathi, kikutokea matatizo hakuna aweza kuyatatua ila kadhi na hukumu yake kwa kisheria. Kisha kuna na ijma'i imeweza kueleza katika nakhliyat na ijma'i wanazuoni wote, hata Imamu Abu Hanifa ambaye kwamba watu hawajamsoma uzuri, warudie nas, hakusema mwanamke awe kadhi, wala haikutokea katika tarikhi ya Kiislamu mwanamke kadhi mwanamke, lakini imetokea naye atakuwa kama ilivyotokea mwanamke akaswalisha Ijumaa, akapanda juu ya mimbar, hata hijabu hakuvaa, na kukafunga swafu. Hawa LGBT wake na wanaume na wenye hivi wote wote wakafunga swala, wakaswali, wameswali, huwezi wamehutubu, lakini juma moja tu. Jumapili alipoambiwa jamaa atakuja waja na visu, wote wakakimbia, lakini wote kutia fitna na balaa. Kwa hii naam, khatabu LGBT na Freemason wanao mkono, na mkono wenyewe kwa mambo mawili. Moja ni kuwababaisha Waislamu. Sasa hivi imekuwa watu washughulishwa na kadhi, kadhi hawezi kuwa mwanamke, kadhi mwanamke, watatoka wenye kwa ajili na nini ghasia. Twashughulishwa, twagawanywa, na hii ndivyo litakalo, kama ambavyo kwa masala haya ya kuwa maulidi, khitma, zote kugawanywa. Na ukimwona mtu yoyote, shekhe yoyote atasimama kuwagawanya watu na kuwapeleka watu motoni na peponi, jua huyo ni mmoja ambaye atumiwa. Kuna baadhi ya mashekhe walipo na Freemason kuleta fitna, tunaogawanyika watu. London nimekwenda kusali Ijumaa, khatibu azungumza, tumekwenda kwenye conference namaliza, tukakwenda Ijumaa, azungumza masala ya kuzuru makaburi London.
Hakuna kaburi la kuzuriwa, hakuna wali alokufa. Akimaliza pale, mimi nikamwendea nikamwambia, lakini shekhe, nataka kuuliza swala, hawa kulipa ngapi hawa? Hawa Freemason kulipa ngapi? Kwa sababu la naomba wewe ni agent wa Freemason. Kuna masala ya kaburi hapa London, utakuanganya Waislamu kwa kufurisha watu na kwa, lakini ni watu walipwa kugawanya watu. Kwa hivyo ukiona hawa mashehe ambao kwamba watia chuki na kukufurisha watu na kuwapeleka watu motoni na kuwapeleka watu poponi, ni katika vibaraka walipwa. Wataka soma maulidi, hutaki usisome, hakuna fujo, hakuna vita. Kwa nini tuwe na chuki? Kwa haya machache, nafikiri wakati umesonga, wakati na sijui ulize masikiti bwana, wakati umesonga na bana, iko nafasi ya swala khatabu nini?
Sema mwanamke, asalamu alaykum. Mwanamke aweza kuchukua manii yake na mwanamume kumpa mwanamke mwingine kuchukua mimba.
Na
Atachukua vipi wakati hana shawa? Mpaka uwe na shawa ile manii ndio yatoke.
sijafahamu swala.
Yaani uchukue manii ya mwanamke
Yai la mwanamke
umtie mwanamke mwingine. Sasa utatoa vipi kabla hujafanya kile kitendo?
utaweza kufanya, nitakwambia. Mwanamke watukua yai, na hii ni biashara kubwa sana. Mwanamke, wanafunzi wengi sana Ulaya na Amerika huenda kwenye hizi iada clinic wakapigwa sindano, baki lile yai huanguka kwenye uzao likatambaa siku 28, kisha likapasuka akapata hedhi yake. Likitopasuka likijulikana na manii ndio akashika mtoto. Sasa ile mayai hutukuliwa, kapigwa sindano yakatolewa mayai yakatukuliwa. Na mwanamume saa nyingine huwa hafanyi shughuli, hana dhikari yake haifanyi kazi kwa sababu ugonjwa, hasimami, haisimami. Kwa hivyo hawezi kumwingilia mwanamke, lakini waweza kuchukua manii yake iliyo kwenye konde ukayasafisha ukayatoa, na mke wake wa halali ukatia kwenye chupa yakasafishwa, ukarudisha yai na manii ya yule mwanamke wako kwenye uzao wake, akazaliwa mzaliwa, na wewe hufanyi huna shughuli, imekufa kwa sababu ya ugonjwa. Hiyo inawezekana. Kitu ambacho kwamba kiliwababaisha Mayahudi ni jamaa kila wiki hupata mara moja kwenda kuwatembelea wafuasi wao waliofungwa jela. Basi atakwenda pale na waangaliwa na kamera, ukiangaliwa pale, kisha baada ukipiga na makamama kwa gana, ashampa kitu, ashamtilia kwenye mfuko wake plastic, kule ndani kuna manii yake. Yeye ashachukua manii yake kabla hajaja mke wake, amekwenda choni, ametoa, ametia kwenye mfuko ule. Ule mwanamke atapigana na kamama, atakwenda zake nyumbani, yatasafishwa yale manii, atapata mtoto. Na mume yuko jela, mtoto halali, ukifanya DNA ni mtoto wake, lakini amezaa. Hiyo ya kisheria, Majma ya Fiqh Islam anasema madamu ni mke wake na hajafa mume, yajuzu na ni mtoto halali. Lakini kitu ambacho kwamba hakijuzu ni utukue manii ya mtu mwingine na yai la mke wako ukautia kwenye uzao wa mke wako, au manii yako na yai la mke wako ukenda ukampa mwanamke mwingine kutukulia mimba akazaliwa mzaliwa, hiyo pia kisheria haijuzu. Allahu wa rasuluhu alam.